Wacha bwana.
Eh.
Eh? Asije akawa ndo anaondoka huyo.
Atakuwa ni yeye kwa sababu nimemtia kwenye kiroba alafu sijamfunga vizuri. Ngoja nimcheki. Ngoja nimcheki.
Angalia bwana hela hii.
Unaashwa eh? Una hamu ya kukunwa, unanengeneka na wizi, unanengeneka kwenye paka za watu, kumaanisha kwamba wewe mwizi sana wa paka, si ndio? Eh? Wewe mwizi sana hapa kijijini eh? Unaashwa, si ndio? Sasa nakwambiaje, namtaka paka wangu. Nikifika nyumbani paka wangu nimkute. Acha shobo na paka za watu, nimkute paka wangu nyumbani, sio unahangaika hangaika na wizi tu chefu. Namtaka paka wangu.
We bwana vipi? Ina maana umeniita hapa kwa ajili ya kunikagua?
Kaka, mpaka umeniuliza hivyo, natumai una akili timamu.
Eh, mimi nina akili. Kwa hiyo unahisi mimi chizi?
Jinsi wanavyokuchukulia na kijiji na wanavyokutazama kwa jicho la pili, wanakuona kama ni mtu ambaye zimepungua kichwani. Hivi kaka, we ni mtu ambao kugombania paka na Mwakatobe, alafu umeenda mbali zaidi, umekataa hata pesa, umesimamia misimamo yako ya kwamba unamhitaji paka wako. Kweli kaka?
Ukweli uko hivyo. Na hao ambao wanakupa taarifa wewe, waambie wakwambie vizuri. Na najua majukumu gani nitayafanya juu yao. Wanaongea sana. Si wanaongea sana? Mimi najua nifanye maamuzi gani.
Kaka, kama vipi tuchukue tu hiyo pesa tufanye mahitaji mengine. Kaka, kwa bahati mbaya hapa paka ametoka, lakini hata mimi baadaye naweza kukupatia hata wawili.
Misigaro, hebu nisikize kwa umakini. Sitaki paka wako, sitaki paka yoyote wa jirani. Ili unisaidie vizuri, nisaidie nimpate paka wangu alomchukua Mwakatobe. Basi hapo ndo nitakuona umenipa msaada, ila sio kwa ushauri huo.
Paka wangu wa thamani nifananishe na nini? Chonde majirani, sitaki shida na ninyi. Atafanye kosa gani? Bora mniambie, kuliko kumwingia mwilini, tanzisha vita na mie. Paka wangu, jamani, paka wangu.
Mwakatobe? Bwana Mwakatobe? Mwakatobe? Shemeji? Mwakatobe? Mwakatobe? Wameenda wapi hawa? Shemeji?
Liwalo na liwe bwana. Mimi namwaga hapa naondoka zangu.
Kuna wageni? Karibu. Sasa shemeji yangu muda wote umesimama, hata kukaa pale umeshindwa.
Shemeji, la kwanza mimi sio mkaaji. Vipi mheshimiwa ameshafika?
Kama hujui tabia za ndugu yako. Saizi afanye nini hapa? Bado yupo mitaani huko hajarudi.
Limekuwa jambo jema sana kwangu. Bora nilivyokosa kumkuta. Hivi shemeji, hivi ni kweli umeshindwa kuutatua mjadala ambao unazungumzika hapa kijijini kuhusu mume wako na Mwakatobe? Wamefika hatua ya kugombania paka. Umeshindwa kukaa chini kuzungumza na mume wako?
Shemeji yangu sio geni kwangu na ninalifahamu. Maana nikisema silifahamu nitadanganya. Ila ndugu yako haambiliki. Nimemsema sana juu ya hilo jambo la paka. Ugomvi wa paka kila anapopita mitaani ni aibu. Hata mimi shemeji najisikia sana aibu. Lakini ndugu yako tabia yake imenishinda. Sasa hivi yangu macho tu. Naogopa kumwaga unga wangu.
Ni kweli hata Waruguru wanasema zekezeke jako.
Usiogope. Nimekuja kukuambia jambo moja. Achana na ugomvi wa Mwakatobe na Pashambe. Itakugharimu. Nadhani umenielewa.
Kwa hiyo yule kweli ni kakaangu. Tumelala mfuko mmoja. Na nimejaribu kuongea naye sana, lakini mmeo ameshindwa kunielewa. Na ndio maana nikatoka nyumbani nikaja kuzungumza na wewe. Naamini kwamba wanawake wote mna njia nzuri ya kuwashawishi wanaume zenu.
Shemeji yangu hapana. Kwa hili sipendi unavyozungumza mitaani, lakini ndugu yako amenishinda tabia. Ngoja tu ninyamaze kimya. Labda nikuachie wewe ndugu au niwaachie nyewe ndugu, mtaweza, lakini mimi ni mpita njia tu shemeji. Sihitaji kumwaga ugali wangu hata siku moja. Nautetea ugali wangu. Tuangalie tu mwisho wake, hizi skendo ya mambo mambo yataishia wapi.
Lakini hofu yangu mimi ameingia vita na Mwakatobe. Unahitajika kumsaidia.
Shemeji, narudia tena, mimi nimeshindwa. Niseme tu nimeshindwa. Kutoka ndani ya moyo wangu, yule ni mume wangu. Tunashauriana vingi sana, lakini kwa hili la paka nitagombana naye nikizidi kumwambia, kwa sababu kauli anazoniambia ni kali. Nikwambie tu shemeji yangu, mimi siwezi. Kwa upande wangu, siwezi.
Basi nimekuelewa. Acha mimi niende. Nilitumai unaweza kutumia hata dii moja. Kwaheri shemeji.
Ah, shemeji, umekuja, ngoja nifanye fanye mambo tupate chochote kitu, ndio unaondoka wakati umeshiba. Yaani unaishia nje.
Usijali. Nitakula siku nyingine shemeji yangu.
Haya bwana.
Hey, jamani, Mke wangu, paka wangu amerudi. Nina paka wangu asiyekula panya. Nina paka wangu asiyekula panya. Kwetu nina paka wangu asiyekula panya. Paka imara asiyekula panya. Paka wangu wa zamani amerudi. Mke wangu, paka wangu karudi, mke wangu. Ah, nina paka wangu asiyekula panya. Nina paka wangu asiyekula panya. Paka imara. Paka wangu amerudi. Cheko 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 cheko. Paka karudi mke wangu. Paka karudi. Nina paka wangu asiyekula panya. Paka karudi.
Samahani dogo. Mbona una mapepe? Unanijua?
Ndio nakufahamu. Ukiachana kufahamu, pia nakujua vizuri tu. Ila kinachonishtua kuona upo hai.
Unashangaa kuniona nipo hai? Unamaanisha nini?
Taarifa zinazosambaa hapa mtaani kuwa kwamba umefariki. Na isitoshe, mtu yote anayemzungumzia Pashambe vibaya lazima umkute umauti. Nashangaa kuona upo hai. Ila nachokuomba kaka, kwa kuwa bado upo hai, naomba uende kujihangaikia haraka iwezekanavyo.
Nimehangaika kumtafuta, nimemsaka, nimemfokonyoa, nimemsaka kila mahali, karudi mwenyewe ndani ya nyumba. Sasa nakwambiaje, huyu paka huyu nataka uende mnadani ukamnunulie mbuzi. Unamnunulia bonge la mbuzi, alafu huyo mbuzi anakula mwenyewe, we unakula mifupa tu. Nyama anakula paka, we unakula mifupa tu. Unataka mfupa una meno. Una meno, unataka mfupa una meno, wakati kibogoyo. Fanya haraka uende mnadani, paka wangu wa samani ale nyama, ale mbuzi.
Hivi mume wangu una akili timamu wewe?
Hata ukiniangalia mimi mzima,
Hivi ubongo wako unafanya kweli kazi wewe?
ungekuwa unafanya kazi wewe ungekuwepo hapa. Eti ubongo wako unafanya kazi, unataka kulipa mshahara? Acha mbwa kijinga wewe. Ubongo ufanye kazi unalipwa mshahara.
Yaani nimetoka huko haraka haraka, nikajua baba unashangilia jambo la maana. Nafika hapa kweli paka mume wangu kupiga makelele hivyo? Eh?
Ndio, paka wangu wa thamani unataka ukamnunulie nyama, mbuzi. Hii, wewe wengedele, wewe fanya haraka ukamnunulie mbuzi paka wangu. Amerejea paka wangu, amerejea. Nina paka wangu asiyekula panya, amerejea paka wangu. Kwetu nina paka wangu asiyekula panya. Twende ndani ukapumzike, naenda kufunika kwenye blanketi ulale, na kuwekea na mto.
Pashambe, mimi naamini wewe ni mtu mzima na umenizidi mpaka umri. Lakini hayo ambayo wanazungumza hapa mtaani, binafsi hata mimi yananiuma sana. Alafu sikuzungumza mimi maneno hayo. Hao tu ambao wanakujazia huo ujinga hawana nia nzuri kati yangu mimi na wewe. Wana nia kutugombanisha tu kaka yangu. Tafadhali naomba usinihukumu pasipo makosa.
Wewe ni mnafiki. Kwa sababu hili jambo mimi sijasikia kwa mtu huyu mmoja. Kila mtu namsikia anazungumzia hiyo.
Pashambe, mimi sio mnafiki. Alafu hili swala nilizungumza na Shedafa. Hatukuwa na nia mbaya. Ni nia nzuri tu, tumejiuliza, hivi kati ya paka na pesa kipi ni kitu kizuri? Hata kama ni wewe Pashambe, fikiria. Hela hii hapa, paka huyu hapo, unachagua nini? Jibu ni pesa. Kwa ni katika hali ya kujenga na wala sio nia mbaya. Lakini watu wamekujaza na ukaamini kabisa mimi nimekunafikia. Sio kweli. Nisamehe kakaangu.
Yaani wewe na Shedafa wote ni wanafiki. Na mimi mtu mnafiki. Kwa sasa hivi lazima nimfanyie.
Huwa na waruhusu waende, ila wewe usiondoke. Subiri. Unaweza ukaenda, usitaki litokee balaa lingine.